Na mheshimiwa, habari kwako?
Safi safi kabisa.
Unaenda kama nani?
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Ivan George Mutegoa kutoka madhabahu ya Ngome ya Yesu Kimara Temboni.
Sawa sawa.
Ndio.
Na leo tunaona kuna shamla shamla, tukiona watoto wanafurahi, wanarukaruka. Hatujafahamu ni nini ambacho kinaendelea katika maeneo haya.
Hapa tumekuja kwa ajili ya kula na watoto yatima. Let us eat with orphans, kama unavyoona nembo inavyojieleza. Lakini lengo letu ni kutibu watoto academically, ufahamu wao. Mtoto saa ingine ili akili ifanye vizuri anahitaji kufanyiwa kitu cha upendo. Si tu watu wengi wanafundisha watoto, lakini hata upendo unawaongezea kitu watoto. Mtoto ambaye amependwa vizuri ana uwezo wa kusoma na kuelewa vizuri darasani. Kwa hiyo tumeamua kutibu swala la academic, uwezo wa mtoto kuelewa kupitia kumuonesha upendo. Walimu wanafundisha darasani, lakini huyu mtoto ambaye anafundishwa kama huku nyuma hana upendo ambao ameupokea, matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Hawezi kufanya vizuri kwa sababu haoni upendo. Asipopata upendo, manake kile kitu, yale masomo pia hawezi kuyapenda. Kwa hiyo tunawatibu kwa upendo, kuwatia moyo na kuwafanya wajisikie kwamba na wao wanapendwa. Yes.
Na nikiona kwenye shati yako kuna maono ambayo nayaona kwa rogo hii. Haya maono yalianza lini mpaka leo umeweza kuyatimiliza?
Haya maono yameanza miaka 5 iliyopita na tumekuwa tukifanya kila mwaka, tuenda vituo vya watoto yatima. Lengo tukihamasisha watu kwamba wale na watoto yatima, kwamba mtu popote anapoenda, anapokuwa anaweza kufanya kitu kama hichi. Lakini pia yule ambaye anabanwa ana uwezo wa kufanya kama hivi, lakini anabanwa, anaweza akanitafuta, tukampa bajeti akatutuma sehemu kwenye kituo cha watoto yatima tukafanya kama hivi au zaidi kulingana na bajeti ambayo inakuwepo. Yes.
Na vile vile mnawezaje sasa kuwasaidia hawa watoto kwenye swala zima la academically, ukiachana kuja kuwapa moyo, kuwatembelea, kula pamoja, namna gani sasa mnawasaidia pia?
Kwanza huwa mara nyingi tunataka tufuatilie matokeo yao, tupate kujua wana changamoto gani darasani. Na unakuta wengine wanakwambia mwalimu, wengi kwa nini nimesema upendo? Kwa sababu watoto lazima watengenezwe fahamu. Mtoto anapochapwa mwingine anajua mwalimu fulani ana roho mbaya, mwalimu fulani anatuchukia. Kwa unakuta tunawaulizaga kinachofanya kwa nini kuna masomo magumu darasani, somo gumu ni lipi? Wengi wanasema hesabu. Na kwa nini labda inakuwa gumu? Nakuta mwalimu labda anakuwa ni mkali, mwalimu anakuwa ni hivi ni hivi. Kwa watoto tunawasaidia kuwajaribu kuwafundisha kwamba tunapowapa upendo tunawajenga kwamba wajue mwalimu anawapenda zaidi, anataka wafaulu, anataka wasome. Kwa hiyo tunawafuatilia kielimu, kuwauliza na matokeo yao. Na tumepata faida kwa baadhi ya watoto ambao tuliongea nayo vipindi vya nyuma, tumesikia wanafanya vizuri, wanafaulu, wamepata nguvu ya kujiamini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo.
Na maono yenu sasa kwa siku zijazo, kwa sababu kwa sasa mmeweza kufanya matukio zaidi ya 7 sasa. Ni maono gani mlionayo kwa sasa kuweza kuwafikia Watanzania wengi ambao ni watoto ambao?
Maono ambayo niko nayo ni maono mapana ya kwenda Tanzania. Tanzania kuna vituo zaidi ya 99,000 nafikiri vya watoto yatima ambavyo mimi binafsi natamani vituo vyote nifike. Maono yangu ni kufika kila kituo na kula pamoja na watoto, kuweka tabasamu kwa watoto, lakini pia na kuulizia kujua wanafanyaje, masomo yao, changamoto zao. Most tumekutana na changamoto za same, hazina tofauti kwa sababu modo na mazingira tulionayo Afrika yanakuwa determined na aina vile vile ya walimu. Lakini maono ni kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, kwenda kufika kwenye vituo vya yatima kula nao, na maono makubwa ni kuwa na kituo cha watoto yatima. Lakini sasa hivi ajenda iliyopo ni kwamba tuzunguke vituo vyote vya watoto yatima tuweze kufanya watoto wapate kula, kuenjoy. Umeona tuna jumping castle hapo. Yapo hapa eneo halitoshi. Tutaka tulete na dude la kuogelea, watoto waogelee, wapate michezo ambao sio rahisi wao kuipata. Kuna sehemu nafikiri tukipata udhamini mzuri tunaweza tukapeleka mpaka mabembea kwenye vituo vya watoto yatima, wakawa wanabembea, wanafurahi vipindi kama hivi, wanapata kurefresh. Yeah.
Na pengine labda kuna Mtanzania ambaye anatamani akusapoti maono ambayo uko nayo, ni anaweza akakupata kwa njia gani aliweze kukufikia zaidi?
Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unatumika kama Ivan Bluetooth, TikTok unatumika kama Ivan Bluetooth, pia Evan Bluetooth, alafu niyo mitandao TikTok.